Katika kile kinachoelezwa kuwa tukio la kinyama na la kusikitisha, zaidi ya raia 70 wanaripotiwa kuuawa katika eneo la Ntoyo. Mauaji haya yamezua hasira na simanzi kubwa, huku sauti ya kulaani kitendo hicho kikielezwa kwa mamlaka zinazohusika na ulinzi zikidaiwa kushindwa kutimiza wajibu wao wa kulinda maisha ya raia wasio na hatia. Kulingana na taarifa za awali bado zinaendelea kuchunguzwa. Shambulio hilo lilitekelezwa na makundi ya watu wenye silaha ambalo bado haijafahamika, liliwalenga raia katika makazi yao. Walioshuhudia tukio hilo wanasimulia matukio ya kutisha ya ufyatuaji risasi ovyo na ghasia zilizosababisha vifo vya watu wengi wakiwemo wanawake na watoto. Katika tamko lililotolewa na wawakilishi wa jamii iliyoathirika, lawama za moja kwa moja zikielekezwa kwa serikali na vyombo vya usalama. Mamlaka zinazohusika na ulinzi wa eneo hilo na idadi ya watu zinawajibika kikamilifu kwa maisha haya yasiyo na hatia yaliyotolewa dhabihu, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Wakazi wa eneo hilo wameeleza hisia zao za kutekelezwa kwa serikali, wakidai kuwa kumekuwa na ishara za hatari kwa muda mrefu bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Hadi sasa hakuna kundi lolote ambalo limejitokeza kudai kuhusika na mauaji hayo. Hali hii imeongeza hofu na sintofahamu miongoni mwa wananchi ambao sasa wanaishi kwa wasiwasi wakihofia usalama wao. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameanza kutoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa haraka, huru na wa kina ili kubaini wahusika wa shambulio hili na kuwakilisha mbele ya sheria. Serikali haijatoa taarifa rasmi ya kina kuhusu tukio hili, ingawa vyanzo visivyo rasmi vinasema kuwa maafisa wa usalama wamepelekwa katika eneo la Ntoyo ili kurejesha utulivu na kuanza uchunguzi. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa hatua hizo zimechelewa na hazitoshi kushughulikia kiini cha tatizo la ukosefu wa usalama ambalo limekuwa likikabili mikoa kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya kimataifa imeombwa kuingilia kati na kushinikiza uwajibikaji kwa wale wote waliohusika, iwe ni kwa kutekeleza mauaji hayo au kwa kushindwa kuzuia. Wakati familia zikiombolezwa vifo vya wapendwa wao, mustakabali wa usalama katika eneo la Ntoyo na maeneo jirani unabaki kuwa tete, huku raia wakiendelea kuishi katika hali ya kutokuwa na uhakika. Hali ya usalama katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini imezidi kuzorota kufuatia mapigano makali yaliyoripotiwa mwishoni mwa wiki, ambapo waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 wamefanikiwa kuteka vijiji kadhaa. Ingawa hakuna taarifa rasmi iliyothibitisha moja kwa moja kuanguka kwa vijiji kuanguka kwa kijiji cha Bibwe, duru za vipunde zinaonyesha kuwa eneo hilo liko katika hatari kubwa, huku waasi wakisonga mbele. Kulingana na ripoti za mashirika ya habari ya kimataifa zilizotolewa Jumatatu Septemba tarehe 8 mwaka 2025, mapigano makali kati ya waasi wa M23 na AFC na vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikisaidiwa na wanamgambo wa kizalendo wanaojulikana kama Wazalendo yalisababisha waasi kuchukua udhibiti na takriban vijiji vinne katika sekta ya Osso Banyungu. Vijiji vilivyotajwa kutekwa ni pamoja na Mafuo, Biholo, Shoa, Bwambaliro, Busoro, Kinyere, Burora na Ngesha. Kutekwa kwa vijiji hivi kunaweka shinikizo kubwa kwa maeneo jirani ikiwemo Bibwe ambayo kimkakati iko karibu na maeneo mapya yanayodhibitiwa na waasi. Wakazi wa maeneo ya jirani wameripotiwa kukimbia makwao kwa hofu ya usalama wao, huku FARDC na wazalendo wakijipanga upya kwa ajili ya mashambulizi ya kujibu. Mapema mwaka huu waasi wa M23 walikuwa tayari wamechukua udhibiti wa maeneo mengi ya Masisi ikiwemo mji mkuu wa eneo hilo.
Mashambulizi ya hivi karibuni yanaashiria kuendelea kwa kampeni ya waasi kupanua mamlaka yao licha ya makubaliano ya amani yanayojaribu kufikiwa katika miezi iliyopita. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na uongozi wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu hali mahususi ya kijiji cha Bibwe. Hata hivyo, hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku mashirika ya msaada yakikabiliwa na changamoto za kuwafikia raia walioathirika kutokana na mapigano yanayoendelea. Mvutano unaendelea kuwa wa juu katika eneo lote la Masisi na mustakabali wa vijiji kama Bibwe unabaki kuwa wa wasiwasi mkubwa wakati huo ambapo waasi wa AFC na M23 wanaonekana kudhamiria kusonga mbele na kupata udhibiti wa maeneo mpana zaidi.